Ndugu wanahabari, mwakilishi wa taasisi ya Tulia Trust, wana Tulia Trust wote kwa ujumla wenu mliopo hapa, kwa mara nyingine tena ni furaha kubwa ambayo mimi kama kiongozi wa Waislamu wa mkoa wa Mbeya, Sheikh wa mkoa Sheikh Msafiri Ayasi Njalambaha, naipata kwa niaba yangu mimi mwenyewe na Waislamu wote. Tunapata furaha kubwa, na furaha ambayo kwa kweli si furaha ya hivi hivi, lakini ni furaha kama kiongozi wa dini kuona namna gani mwanadamu anaweza kuitoa nafsi yake katika kuenzi na kuwasaidia wengine. Jambo hili ambalo leo hii linafanyika hapa, napokea futari kwa niaba ya Waislamu wenye hali ngumu, wenye mahitaji wa mkoa wa Mbeya kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Mabunge Duniani, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo letu la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson. Kwa kweli ni kitu ambacho kama nilivyosema, kama kiongozi wa dini kinanionyesha namna gani mtu anajitoa kwa ajili ya Mungu wake. Tusimchukulie tu Dr. Tulia kwamba ni mwanasiasa, lakini tumchukulie kwa upande mwingine kwamba ni hisia na huruma ya kibinadamu kuona kwamba kuna watu wapo katika haja wanabidi wasaidiwe, lakini pia kuna watu wapo katika kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, kwamba na yeye naye atoe mchango wake au sadaka yake kuweza kuwapatia ili waweze kuwasaidia katika ibada yao ile wanayofanya Mwenyezi Mungu. Tunajua sote tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tupo katika siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku za mwisho. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli sina shaka kwamba linatoa ule uhalisia wa Dr. Tulia katika masala ya kujisogeza kwa Mungu wake na masala ya utu wake, wachilia mbali swala la kisiasa. Maana watu wengine wanaweza kusema Dr. Tulia anafanya tu kwa ajili ya siasa. Kama ingekuwa kwa ajili ya siasa, lazima ingekuwa nguvu za soda. Lakini sasa hivi ni zaidi ya miaka 3 sasa mimi napokea shehena, tena sio shehena ndogo, ni shehena kubwa kwelikweli. Unapokea shehena ya tani 5, tani 6, sio jambo dogo, ni mzigo mkubwa kila mwaka kwa mwendelezo. Kwa hiyo ni jambo ambalo unaona limejikita katika moyo wake kuona namna gani anaishi na binadamu wenzie na watu wake anaowaongoza aweze kuwasaidia na kuwa nao katika jambo moja na jingine. Na kama ambavyo hatuwezi kumueleza sana, lakini kiongozi ambaye hata kama katika matukio tofauti ni mwepesi wa kufika, yao ya furaha yao ya huzuni, anafika. Hawezi kufika yeye, basi anatuma uwakilishi wake. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kwa mwakilishi wake kwamba anifikishie kwa niaba yangu na kwa niaba ya Waislamu wa Mbeya shukurani zetu kubwa na za dhati, na nazidi kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kuendelea na mfumo wake huu mzuri, utamaduni wake huu mzuri aliojiwekea, ambao ni utamaduni ambao wa kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu, wachilia mbali mambo ya kisiasa. Ni kitu kizuri sana, na ninawaasa hata viongozi wengine wajaribu sana kumwiga kiongozi mzuri kama huyu ambaye ni kiongozi mkubwa sana. Unapokuwa kiongozi wa kidunia sio mchezo, lakini bado anawakumbuka watu wake alionao, watu wa chini kabisa. Ni jambo ambalo pia sisi wana Mbeya tunajifaharisha nalo kwamba tuna mtu ambaye anajali ubinadamu na anajali watu. Naitakia kila la kheri taasisi yake ya Tulia Trust iweze kung'ara na kuneemeka na kudumu na iweze kufanya mengi makubwa kama ambavyo inafanya na ifanye zaidi na zaidi. Baada ya kuyasema hayo, nirudie tena kwamba shukurani ni nyingi sana kwake na kwa taasisi yake, kwa sababu tunafundishwa sisi katika Uislamu kwamba yule ambaye hawashukuru watu basi anakuwa hajamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunamshukuru sana Dr. Tulia, kwa sababu tukifanya hivyo najua ndio tutakuwa tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru kwa lile alilotufanyia, na ninazidi kumwombea afya kwa Mwenyezi Mungu, azidi kumpa afya zaidi na zaidi, na amdumishe katika uongozi wake, amnyanyue kama ambavyo anamnyanyua.